Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Za mfuatiliaji wa Jicho la Uswazi, karibu tena katika ile time ya The Feeds ya Jicho la Uswazi, ile section ambayo tunakupa update zote ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan ni masuala ambayo yanahusu entertainment. Moja kwa moja tunakuwa tunakusogezea hapa ili ujue tunakujuza, au sio? Mimi naitwa The Man Behind, na kukumbusha tu kwa wewe ambaye bado haujakaa karibu na social networks zetu, basi unaweza ukafanya hivyo right now. Unaweza ukasogea pale mjini Instagram kwa ku follow ile page yetu, lakini pia unaweza ukasogea pale mjini Facebook kwa ku like ile page yetu ambayo inaenda kwa jina la Jicho la Uswazi, lakini hapa mjini YouTube tuko kwa jina moja tu ambalo ni Jicho la Uswazi. Kama bado hujasubscribe, basi fanya hivyo right now kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video hii, then ukifuatiwa na kengele, unakuwa ni mwanafamilia wa Jicho la Uswazi moja kwa moja, au sio? Sasa leo kuna issue kubwa ambayo inabidi tuizungumze hapa, ambayo nimekusogezea karibu wewe mwanafamilia wa Jicho la Uswazi. Kuna Wasafi Festival, ndo kelele ambazo zinaendelea town, ndo amshamsha ambayo inaendelea town, viwanja vya Posta sasa hivi watu wanamiminika, au sio? Kama bado hujasogea, basi unaweza ukasogea sasa hivi pale ukasome michakato, ramani, zile vibe zote za Wasafi Festival ziko pale. Leo kuna update ambayo ni kubwa kuliko. Bwana Alikiba jana kaachia ngoma inaenda kwa jina la Mshumaa. Hiyo ngoma kaitambulisha kwenye place ambayo kafanya na waandishi wa habari. Moja kati ya vitu ambavyo kavifanya jana ni kutambulisha hiyo ngoma, lakini pia kutambulisha msanii wake mpya ambaye kamposti kwenye mitandao yake ya Instagram. Kama bado hujamuona utamuona pale, unaweza ukawa unamfuatilia kupitia peji yake na kujua update zake kwa undani zaidi. Lakini pia Diamond ana baba lao. Bwana, jana Diamond kaachia ngoma video ambayo alitudokeza siku kadhaa zilizopita, kwa video clips ambazo alikuwa anacheza cheza, lakini ilikuwa ni utambulisho wa ngoma inayofuata ambayo inaitwa Baba Lao, ambayo kaiachia sasa official video jana. Oh, hapa nimepata picha ambayo inaonyesha Alikiba kuachia hiyo nyimbo masaa 17 yaliyopita na Diamond kaachia hiyo ngoma ya Baba Lao masaa 15 yaliyopita. Sasa hicho kipigo ambacho watu wametafsiri kwamba Diamond kamburuza Alikiba kwa upande wa kufikiwa na watu, kwa upande wa kutazamwa na watu wengi hizo nyimbo, ikizingatiwa ni kwamba Alikiba alikuwa ameachia ngoma yake masaa mawili kabla ya Diamond. Kwa hiyo Alikiba mpaka sasa hivi ngoma yake ina masaa 17 ambapo ina viewers 285,000, wakati Diamond ina masaa 15 na ina viewers tayari milioni 1. Sasa hicho ndo kipigo ambacho wana Jicho la Uswazi wa Bongo wamejaribu kutafsiri kwamba kwa sasa hivi King kwenye mziki hana nguvu kama zamani, ndo maana unaona huu upepo wake uko nyuma zaidi ya Diamond. Wewe kwa upande wako unaionaje hii? Imekaaje yani? Wewe unaona Kiba bado ni yule Kiba ambaye watu walikuwa wanamkubali kiasi kwamba hata asipofanya ngoma kwa mwaka mzima akija kuachia dude linaenda? Je, ni wapi ambapo wanakwama Alikiba? Funguka kupitia comment. Mimi naitwa The Man Behind. Kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo right now, bonyeza kengele ambayo iko hapo chini.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.